Sehemu ambapo bado ninakuomba mapema sana, mwambie Bwana ni rehemu. Mapema sana katika hizi njia tunazojifunza leo. Ukiona kuna sehemu na mapungufu, mwambie Bwana ni rehemu, na leo nitaanza safari Bwana ya kutenda tena vizuri. Haleluya. Tumesema namba 2, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Safari ya pili, Warumi 10:9. Warumi, someni Warumi. Kinywa chako
Ya kuwa ni Bwana
ya kuwa yeye ni Bwana,
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
na pia na kuamini ya kwamba yeye alifufuka katika wafu.
utaokoka.
Utafanyaje?
Utaokoka.
Utafanyaje?
Utaokoka.
Huwa kuna watu mimi huwa wananichanganya duniani. Eti wengine tunasikiza neno la Mungu, Kwa sababu
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa yeye ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kwamba Mungu Baba alimfufua Yesu kutoka katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Biblia inajipinga? Biblia inajipinga? Hapana. Kwa safari ya wokovu tunaanza nayo hapa, kisha uzima wa milele ambao ulioandaliwa kwa ajili yetu. Safari ya wokovu mama, asiwepo mtu wa kukudanganya. Safari ya wokovu babangu, asiwepo mtu wa kudanganya. Safari ya wokovu kijana mwenzangu, asiwepo mtu wa kudanganya. Tunaanza nayo tukiwa hapa duniani, na ndiyo maana maandiko yanasema watakaoingia pale uzima wa milele ni wale watakatifu ambao walio katika dunia, sio watakatifu walioko mbinguni ndio watakaoingia katika uzima wa milele. Watakatifu walio katika dunia, hao ndio watakaoingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo utakatifu tunaanza nao hapa duniani. Tukiendelea kuna vipengele tutaviona. Utakatifu tunaanza nao hapa. Haleluya. Tunaanza nao hapa. Na ndio maana kila itwapo leo makanisa wanafundisha, wainjilisti wanafundisha, wachungaji wanafundisha, ili watu waendelee kukalia wokovu, ili watu waendelee kuwa watakatifu katika maisha yao.
Amen.
Ona vitu tunakuja kucheza cheza tu, wewe ndio umekuja kucheza. Hatujaje kucheza. Hatujaje kucheza kabisa.
Amen.
Labda wewe kanisani hatuendi kucheza.
Amen.
Tunaenda kumwabudu Mungu na kuendelea kujifunza, kuendelea kukulia wokovu, ili siku moja tuone uzima wa milele ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya watakatifu ambao walioko katika dunia. Uzima wa milele umeandaliwa kwa ajili ya watakatifu walio katika wapi? Dunia. Hapa dunia. Kwa wewe cheza tu, hakuna kuokoka duniani. Fanya, cheza kabisa. Lakini safari ya wokovu tunaanza nayo hapa hapa.
Amen.
Hapa hapa. Haleluya. Namba 3. Kutubu dhambi na kuziacha. Amen. Kutubu nini? Na kufanyaje? Hapo ndipo tutakaposimama sana. Kutubu dhambi na kuziacha. Sio kutubu lashalasha tu mdomoni. Yaani tubu kutoka moyoni mwako, halafu ukishamaliza kutubu, acha. Ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaingia katika ufalme wa Baba. Na ufalme wa Baba unaongozwa na Yesu mwenyewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Safari ya tatu ni kutubu dhambi na kufanyaje?
Na kuanza maisha mapya.
Na kuziacha. Hiyo ni yeye.
Amen.
Kuna pili yake, au kuacha maisha ya kale na kuanza maisha mapya. Yaani kuacha maisha ya kale. Tunaposema ya kale, kuna mwingine anaweza akasema sasa ya kale sisi tulikuwa tunakula, hao tuachane sasa.
Hapo ndipo huwa kuna maswali fulani hivi watu wanaulizaga maswali ya ajabu kweli, utafikiri kwamba watu wamekatika vichwa.